Changamoto kwa serikali kwa kuitaka kuimarisha usalama wa walimu. Aidha, Koringo amemtaka mratibu wa Bonde la Ufa George Natembeya kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa hususan upande wa Kapedo kunradhi, ambako kumekuwa na hali ya mshike mshike. Koringo anahoji kwamba shule nyingi zingali zinakumbwa na changamoto chungu nzima, hasa miundo msingi, jambo ambalo amesema huenda likawa msumari moto kwenye kidonda.
Sehemu kama ya Kapedo wanastahili wapewe vijana walimu kutoka sehemu hiyo. Wao ndio wanaelewa geographical terrain ya hiyo sehemu, na kwa hivyo wanastahili. Na ndiposa tulikuwa tunakashifu masuala ya delocalization. Bado sisi msimamo wetu tunakashifu, maana wale watu ambayo wanaelewa maisha ya Kapedo, Baringo, ni walimu kutoka huko. Walimu ambayo wanaelewa masuala ya hardship ni walimu kutoka kule. Na kwa hivyo ninataka kuunga mkono huo ushauri Regional Commissioner Natembeya aliweza kupea serikali.
Na wanafunzi wanaotoka familia maskini katika kaunti ya Isiolo wamepata ufadhili wa vitabu vya kusoma vilivyosambazwa katika makao ya watoto pamoja na mitaa ya mabanda. Kulingana na katibu mratibu wa Wizara ya Elimu wa kaunti ya Isiolo, Mumina Bonaya, ushirikiano wa kaunti na sekta ya binafsi utasaidia kuziba pengo lililopo katika kuboresha elimu. Kama ilivyo hali katika kaunti zingine, shule za umma Isiolo zimeshuhudia ongezeko la wanafunzi baada ya wazazi wengi kuwatoa watoto wao katika shule za binafsi kutokana na ugumu wa maisha.
Let them have and
Then watapea mwalimu ndio sasa wakuwe registered vizuri.
These are the different titles that we are issuing. Kuja hapa.
Tutakuwa tunaelekea pia pande ya Garbatula, tutaelekea pande ya Oldonyiro pia, kina yote tutaweza kupitia. Hizi vitabu ni kusaidia wanafunzi hasa wale wasiojiweza wakaweze pia kupata nafasi ya kupata elimu kama wale wengine ambao wako.